Dying because of trying to look for justice.
Now, heavy rainfall wreaked havoc for traders in Soko Mjnga area of Isiolo County. The heavy rains damaged stock worth millions of shillings and displaced others from their residential areas. According to the area manager, Stephen Mwiti, at least 200 households were affected by the overnight downpour. They are now appealing to both the county and national governments to put in place measures that will ensure proper drainage that will caution them for further losses in the future.
Ile madhara imefanyika jana hatujaiona, kwa sababu nyumba zimeenda, vitu zimeenda, maduka wa vitu vimeenda, watu wengine hata hawana pahali ya kulala, wameathirika, ile haijaionekana.
Mara kwa mara tumekuwa tukilalamikia hii bridge. Hii bridge imekuwa na tatizo kubwa zaidi. Wakati walikuwa wanatengeneza hii bridge tuliwaambiwa tuwekee box karabati, wakatuwekea hii karabati kidogo. Leo hii kila wakati tumekuwa tukiathirika.
Tunaomba serikali itusaidie, kama kuna vile ingeweza kutusaidia itusaidie tu, juu kuna manyumba zingine zimeingia maji, watu hata wako na watoto hawana chakula, hawana mahali ya kulala.
Actually nimepata hasara kubwa almost 60,000 hapa. Kwa hivyo ninaomba serikali yetu ishughulikie kama ni Isiolo tupate drainage, maana hapa shida ya hapa Isiolo ni drainage, hakuna drainage.
Drainage ambazo tuko nazo katika hii area zimefungana nyingi. Tunaomba serikali kuu na serikali ya county wakishikana wote na MCA wa hapa wazunguke na wajue mahali shinda iko, wakuja mashinani tuwaeleze.
Kuna mtoto alionekana kwa maji akiwa amesombwa na maji na hakuokolewa, ni kwa sababu inahofiwa kwamba alikuwa ameshaaga dunia.
It's a boost for Kenyans involved in insurance.